Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nadhani this is your first occasion baada ya kurudi. Tunakuthamini kwa sababu ya hilo. Siku moja mwenyekiti, nilisikia kuna vijana, kuna watu fulani, sio vijana, watu fulani wadhaifu sana wa kufikiri. Walianza kumsema Hemedi kwamba anapenda starehe, amekaa Nairobi. Kuna watu wana akili za kushikiwa sana kwenye chama hiki mwenyekiti. Na ikifika mahali kuachana na watu hao, wala tusiwaze kuwaacha, waondoke waende tu. Mtu ambaye kaacha mkewe na mtoto wake mdogo ambaye ana pungufu ya mwaka mmoja. Mtu ambaye anafika mahali anakwenda kuhudumia mtu, kumlawisha, kumtawaza. Kuna mtu anasema amekaa anafanya starehe Nairobi. Mnajua starehe ya kunawisha mtu? Wadharauni wale watu wengine ambao wanasema. Hiyo posti iliwahi kuandikwa. Nilifanya makosa kwa sababu nilimblock huyo mtu baada ya kuandika, baada ya mimi kumjibu. Nilitakiwa nimjibu. Majibu ambayo ningefukuzwa mtandaoni siku ile ile. Hemedi, tunakushukuru. Mungu akupe moyo huo, kwa sababu wapigwa risasi tuko wengi, inawezekana wahudumiaji mkao wachache. Kama litatokea mdogo wangu njoo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna wakati niliwahi kudhani ni busara sasa si vijana wa Chaso, vijana wa Bavicha kwa maana yake, vijana wa Chadema nikimaanisha, tuanze programu mpya maalum kabisa. Na haya naongea kama veterani wa vijana, kwa sababu nilikuwa kijana, bado napenda kuwa kijana. Bahati mbaya tu kuna mambo yanajitokeza hapa, lakini napenda kuwa kijana. Tuanzeni operation itakayoitwa nunua mmoja tuvune 100. Yaani tufanye malipizi ya kuongeza wanachama wakati wao wananunua viongozi. Sababu nilichogundua wananunua kiongozi mmoja mmoja, mwenyekiti. Kwa nini sisi yani jimbo ambalo kuna diwani wetu, mbunge wetu, kiongozi wetu kanunuliwa, sisi tunatimba kuchukua 100. Kwani tusiwe na huo mkakati wa kuhakikisha kwamba wakitaka kununua mtu mmoja wajue Bavicha kesho wanakuja kuchukua 100 hapa hapa. Kwa sababu msumari unatoka mahali umeingia. Msumari hautoki mahali pengine, ukizama unaibua. Mwenyekiti, ikoje hiyo? Lakini leo niseme neno moja ambalo ili tulipokee wote. Watu wanahama chama chetu. Watu wengi hawajawahi kudhana kwa nini watu wetu wanaondoka kwenye chama chetu. Na bahati mbaya vijana tumekuwa na mihemko ya mbele sana kuliko ukweli ambao unaendelea hapa. Watu wanahama chama chetu kwa sababu ngapi? Tatu tu. Sababu ya kwanza ni usaliti, njaa, tamaa. Hawa hatuwazungumzii, let them go. Kama mtu mwanaume tu unakubali kulipiwa mahari, una wasiwasi naye wa nini mwenyekiti? Wacha aende akahudumia ndoa mahali pengine, kuna shida? Mdogo wangu Katambi ambaye angekuweko Mwita hapa angekuwa witness, ambaye mdogo wangu Naftali unajua na Pendo, niliwashughulikia kweli kweli hao watoto kweli kweli. Nakumbuka nilimsaliti pacha wangu Mawazo kwa sababu ya Pendo. Nilimsaliti kweli. Yaani macho magumu, no, mimi niko na Katambi, mimi naye huyu. Nyumbani kwangu ndio ikawa kambi ya uchaguzi. Kala ugali wa mke wangu shumba miti huyu mtoto. Lakini wale ambao hawakupewa nafasi leo wanahudumia chama chao. Mheshimiwa Naftali na Mheshimiwa Pendo, ni vibaya sana mtu mzima kuwaomba radhi. Lakini ningepiga saluti, eleweni kwamba najua nimefanya uduanzi. Yenu wenye tamaa waondoke, waacheni waondoke. Lakini kuna la pili mwenyekiti. Na hili ni jambo ambalo nendeni kamati kuu semeni, teremsheni andiko kwa sababu linaendelea sana. Na bahati mbaya baadhi ya wajumbe wa kamati kuu mnalifanya hili, na wakati mwingine kuna muda wacha tuseme kidogo. Najua juzi lilileta fracas kidogo, lakini kuna vitu tuseme. Tusiposema hatukai sawa. Sio chama mnachoongoza mabubu, lakini tunatumia forum sahihi kusema.
Leo tunamtuma mjumbe wetu wa kamati kuu. Wewe kamati kuu uendi kwa sababu umetokea Isimani. Wewe uendi kamati kuu kwa sababu wewe ni Masai. Unaenda kamati kuu kwa sababu hao unaongoza. Bavicha inakutuma kamati kuu. Na haya maneno acha tuseme, Bavicha angalau iseme. Kumekuwa na tabia ya kupuuzana ndani ya chama hiki. Walioleta matofali 1000 wanadharau walioleta tofali moja moja. Wewe jiulize, umekuja chama hiki, kuna mtu anafikiria ana pasenti kubwa kwenye hiki chama kuliko wewe. Hawa watu wataondoka kwenye chama hiki mwenyekiti. Tunathaminiana kwa sababu huo ndio uwezo wetu. Captain Kasambala unanisikia, mjumbe wa baraza kuu. Mthamini yoyote kwa mchango wake mdogo, kwa sababu mdogo umeleta mkubwa. Wako watu wanadharau wenzao kwa sababu tu wao wana mchango mkubwa, lakini kuna watu wanadharauliwa. Mdharau tu mtu kwa sababu ulimshinda tu kwenye uchaguzi, unamdharau. Uchaguzi mwenyekiti ni kama mtihani. Ukifanya mtihani ukikosa maksi usilaumu kwa sababu hujafeli maisha. Inawezekana ulifanya mtihani ukiwa na tension ukakosa mtihani. Unafanya mtihani ulikuwa unaumwa unakosa mtihani. Lakini sio kwamba hujui kile ambacho unakifanyia mtihani. Kushinda uchaguzi, kuna watu wanaweza kuchagua mtu kura kama nilivyofanya mimi, sio? Unaweza nampenda Bananga kwa sababu amevaa miwani, ukanichagua mimi kwa sababu ya miwani, ukamwacha Naftali kwa sababu hajavaa miwani, right? Uchaguzi ni utashi. Tusiwadharau tuliowashinda, tukafikia mahali wakajiona wao huku sio salama kuwepo. Mwenyekiti, hili ni sababu nyingine kwa nini watu wanaondoka kwenye chama chetu. Wale walioshinda wameendelea kushika mabango kuwadharau waliowashinda, wakadhani wale walioshindwa hawana thamani ya kuwa ndani humu. We need each and everyone kujenga Chadema kama taasisi bora. Chama hichi niliwaambia jana, nilikuwa nimekaa na Wambura. Nilikwambia jana, Mheshimiwa Lissu alinifundisha, alisema Chadema inahitaji wasomi, inahitaji mpaka vichaa kujenga Chadema ya leo, kwa sababu kuna ambavyo sisi hatuwezi kuvifanya. Nyie hapa mmesoma na elimu zenu vichwani. Kuna baadhi ya mambo wakati mimi nagombea au mwingine anagombea, anagombea, akiwaambia myafanye mtasema hatufanyi kwa sababu sisi ni wasomi, which is very right. Mmewahi kuona mnapita kila mahali mnakuta kuna yale mabango yamebandikwa, yani box lina picha za mgombea. Imepigwa unga huku nawekwa box linawekwa, laning'inizwa kwenye waya wa umeme katikati ya barabara, ule waya mkubwa. Ukijiuliza kuna mtu mwenye degree aliweka ile bango pale? Lakini kuna mtu mmoja alijitoa fahamu tu akaweka, ambaye inawezekana hata la tatu B hajafika. We need each and everyone for the construction of this taasisi ya Chadema ambayo iko bora, ambayo anaweza kutegemea mtu mwingine yoyote. Lakini mwenyekiti, kuna hili jambo ni kubwa la kutotumika. La kutotumika. Ili nitasema vizuri. Hemedi nitamchukulia kama mfano. Kuna watu walijiunga na sisi. Nitatumia 2015 kama mfano. Watu walijiunga na chama chetu, tukawapokea kwa mbwembwe, halafu tukasahau kama tuliwapokea, tukasahau kuwapa majukumu. Kuna baadhi ya viongozi dhaifu kabisa wa chama hiki wakasema tulikuwa tunasubiri waje tuwapangie kazi. Hivi wewe ni mgeni kwenye nyumba, umekuja ukalala, unasubiri nini? Unatakiwa upangiwe, wewe ndio unatakiwa uambiwe nenda, naomba leo udeki hapa, sio? Lakini huwezi kuamka asubuhi ukasema na deki hapa. Je, kama hapa dekiwi na maji ni sabuni? Wako viongozi walijiunga na chama chetu, tumenyamaza, hatujawatumia mpaka wanaondoka kwenye chama chetu, tunaanza kupiga kelele eti ni hawatumiki, ni nini? Makapi, hawakuwa na faida. Mwenyekiti, mimi nilipojiunga na chama hiki 2012 mwezi wa 5, chairman Lema hakuniweka chini. Yaani nilianza shughuli on the spot. Tarehe 27 mwezi wa 5 nilijiunga, 26 nimetambulishwa Jangwani, tarehe 27 niko kwenye gari na kwenda wapi? Na kwenda sio Iringa, nilianza field ya Lindi na Mtwara, nafikiri nakumbuka. Tumeelewana? Nilikwenda kule. Maana yake ni kwamba tangu wakati ule akili za kufikiria narudi CCM ziliondoka from there and on, kwa sababu niliona Chadema inatumia talent yangu. Mnachukua watu kwenye vyama vingine wanakuja tuwapangie kazi. Mwenyekiti, vijana wa Chaso. Hawa mliowachukua msiwaache watulie. Chairman, Waite watu watumie, ita watu, peleka film. Kuna mtu nimemwona leo, samahani niseme hili, Marwa Chacha, huyu niliwahi kusema afadhali wangeondoka wengine wengi, kina Katambi wengi, huyu abaki Chadema. Naftali utaniunga mkono, wanaomjua huyu wataniunga mkono. Huyu aliwahi kwenda na Chingwea mwenyekiti, kafika mahali mgombea wa chama chetu anamiliki baskeli peke yake na Chingwea, kata ya Likokola sikumbuki. Wanaondoka asubuhi kwenda kwenye mkutano wa saa 10, wanaondoka saa 5. Huyu kabeba PA mgongoni, afu kapanda baskeli ya mgombea, wanatangulia kwenye mkutano saa 4, wakahutubia mkutano wa saa 10, umalizike saa 12, warudi center. Alifanya huyu. Aliwahi kunifuata Singida huyu bila kulipwa, kaja tu. Lakini baada ya muda nilisikia alichafuka akaondoka. Sijui kwa nini aliondoka. Lakini nashukuru kwa sababu leo angalau nakuona hapa. Hujarudi. Moyo wangu utakuwa na amani, na siku nitaka kurudi niambie mimi nije nikupokee, kwa sababu I know who you are. Kuna watu waliondoka kwa sababu ya mambo haya. Naomba mwenyekiti, lakini lingine, linda waliopo. Ikitokea wale wenye njaa zao wanaenda, wacheni waende. Lakini kama kuna mambo ambayo tunaweza kuyasuluhisha kwa kuongeza pia wengine wapo. Mgonjwa akiumwa sana akiwa anatapika, sio unasema mwacheni wanachama, waache watoke. Nimefurahi sana ambao wamejiunga leo, wakati wenzenu wanaondoka. And who are the men in the game? Aliwahi kusema kamanda Mawazo wakati. Na elimu mlizonazo vichwani haziwezi kusaidia ujenzi wa demokrasia na amani katika nchi hii. Mfe. Mfe. Kama huwezi umesoma, umesomeshwa, halafu baadaye na wewe ni wale wale tu ambao wanaunga ujinga huu unaoendelea. Eti unajua katika waliojiuzuru pia kuna wasomi, si kweli? Eti anaunga mkono yanayofanyika na unaungaje mkono yanayofanyika na serikali hii? Pendo kwanza ulinifurahisha sana. Sijui nikukandike nini ujue ulinifurahisha siku ile. Nitakwambia baadaye. Unaunga mkono natoa mfano wa Mtulia. Unaunga mkono serikali hii wakati hospitali iliyoko kwenye jimbo lako watu wanalala chini. Unaunga mkono nini? Unaunga mkono wakati hospitali iliyoko kwenye jimbo lako madawa hayatoshi. Unaunga mkono nini? Unaunga mkono wakati shule zilizoko kwenye jimbo lako au kata yako hazina madawati wala vitabu, idadi ya wanafunzi ni kubwa kuliko madarasa yaliyopo. Unaunga mkono. Unaunga mkono nini? Basi kuna watu ambao kule motoni wao ndio kuni, sisi tunaenda tu kuunguzwa. Lakini la mwisho mwenyekiti, waombe vijana wako. Hebu na waombeni. Tuacheni mihemko ya kulivamia jambo kwa haraka bila kudhani.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.